La ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tayari ndugu yangu ushakuwa Muislamu, sawa eh? Yaani maneno madogo haya yamekufanya wewe kuwa Muislamu. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Utarudia kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
na kutamka kwa ulimi kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtumishi wake Mwenyezi Mungu, ni mtumishi wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. E Mwenyezi Mungu, niongoze mimi katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze mimi katika Uislamu.
Waislamu takbir. Waislamu mbona tunakuwa wanyonge? Kama saumu zimekuwa kali sana, mama anapika sambusa hapa, niseme kila mtu afungue. Lakini kama kweli Waislamu kwa katika saumu tunajua saumu ni ibada. Waislamu takbir.
Allah.
Waislamu takbir. Wangapi wamemkaribisha ndugu yetu katika Uislamu inshallah? Ndugu yangu, unaona hao wote ndugu zako. Sasa ili uwe Muislamu, Uislamu si kanzu na kofia. Ili uweze kujua mtu ni Muislamu utasikia kitu kwa jina fulani, Hassan, Hussein, Muhammad au Ibrahim, Yusuf, katika majina ya Kiislamu. Wewe unasikia jina gani ikiwa mzuri mzee wangu, kijana mwenzangu?
Nasikia Muhammad,
Oh, sasa unapenda gani? Unapenda Muhammad,
Abubakar,
Abubakar? Kuna Bakari, kuna Abubakar. Sasa nakupa majina 10, uchague moja. Kwanza Ali, Said.
Said,
Aha, unapenda Said?
ndio.
Waislamu takbiri.
Allah.
Jina yako ya nyumbani kando na Saidi, jina yako ya Kiluhya unaitwaje?
Kubiza.
Eh?
Kubiza.
Kubisa. Waislamu takbiri.
Allah.
Adani, hebu njoo mkaribishe kidogo Kubisa. Anaitwa nani? Wachukua jina ya Kiislamu ile?
Said.
Said Kubisa. Haya, njoo mkaribishe.